Mwenyekiti, hapa nimeshika strategic plan ya UTT AMIS. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasikitika, nimejaribu kupitia strategic plan. Kwa kweli ninafikiri kwamba kuna haja wao kuipitia na kuitengeneza upya. Naona mwenyekiti nani amini mtendaji mkuu anakubaliana na mimi kwa sababu kimsingi kuna vitu ambavyo unaongelea the emerging oil and gas. Siamini kama UTT AMIS mnakutana na oil and gas mahali kokote katika utendaji wenu, lakini literature ambazo zimejazwa humu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zina ukakasi na sidhani kama ndio dira ya UTT AMIS tunaweza tukaidraw kupitia andiko kama hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni masikitiko yangu. Ninafikiri kwa sababu tumeshapata mwenyekiti mpya wa taasisi hii wa bodi, lakini pia tuna mkurugenzi mtendaji ambaye pengine niseme tu huyu ni mtu mzuri kwa sababu amebeba institution memory, pengine atusaidie kuanzia kwenye mwongozo huu. Kiukweli haujakaa.
Mwenyekiti, tunakupa jukumu hili. Make a very brief document ambayo ina offer the content unayohitaji na ikupe directives za wewe kufanyaje, kufanya unataka kufanya. Sio kutoa buku kubwa hapa kwa maana kututisha. Naona tunasoma na tunaelewa. Humu mengi humu ni irrelevant. Kupitia mamlaka husika lazima tubadilishe sheria ya kuhusu uteuzi wa wenyeviti wa bodi na wajumbe wa bodi. Kwa maana gani? Kwamba muda unapokwisha wajumbe wa bodi usishwe kwa pamoja. Kuwe na wajumbe ambao wanaondoka na wengine wanabakia. Iko na continuity ya nini? Continuity ya nini? Ya shughuli za taasisi zisikwame. Unaposema kwamba mwenyekiti ameteuliwa leo na wajumbe leo na tenure ya miaka 3, ikifika tarehe ya kuisha wote wanasizi, hawana mamlaka ya kutenda kwenye bodi. Mnabaki nyinyi kama watendaji bila kuwa na bodi. Sasa hii kiutendaji inakuwa ni ngumu sana. Mheshimiwa Ndassa kazungumza hapa kwamba kuna baadhi ya taasisi zinakaa mpaka miaka 2 3 hazina bodi. Sasa wanategemea watafanyaje kazi kwa staili hiyo? Unaona? Kwa mambo kama haya lazima tujaribu kuiangalia. Lakini kingine, wajumbe wameongea hapa hivi. Sasa kila taasisi ijielekeze kwenye majukumu ambayo imepewa ili iweze kutoa mchango kwa ufanisi zaidi. Usichanganye mara wewe huku mara unafanya hiki. Jielekeze kwenye ile core business yako. Unaona? Msajili yupo na anasimamia sheria hii, ataendelea kufanya hivyo. Na sisi tutajaribu kufuatilia kila taasisi ambayo haiendi sawa sawa na kila ambacho kimeanza. Kamati hii ukisema kwamba unaipa maelezo ya maagizo yaliyopewa na kamati wakati haina rekodi yote, si sahihi na ni nje ya utaratibu. Kwa hiyo okay, kwa leo tunasema kwamba hatuna tatizo. Tumepata maelezo kutoka kwa nani, kwa TRA, tumeridhika. Naona? Na wasema kwa sababu na ugeni mlionao sasa tumesema sawa. Tunawapa second chance. Next time msifanye namna hiyo, hatutakubali. Sawa? Yeah. Lakini pamoja na hayo naomba basi wewe na of course ofisa TRA kwamba haya maagizo tunayapata by next week. Tuweze kuyaona. Na huu uwekezaji mnaozungumza wa vipande, naona wananchi waweze kujua kwamba una tija gani kwao. Kwamba mtu akiwekeza benki au mahali pengine akiwekeza kwenu, wapi anaweza kupata return ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana mjitangaze na muwafahamishe wananchi juu ya uwekezaji mnaofanya. Na vile vile kuondoa ile kama kuna competition, kwa sababu kwenye market kuna players wengi. Nyinyi mna guarantee vipi kwamba mtu akiwekeza kwenu anaweza kupata rejesho lake la uwekezaji kwa faida kubwa zaidi, tofauti na anapowekeza mahali pengine. Na vile vile swala kama hili mjaribu kuangalia changamoto zilizopo kwenye soko, naona, ili baadaye iweze kuwa na tija zaidi. Na sisi serikali tunataka sisi kwa niaba ya wananchi mtoe gawio linalotakiwa kwa serikali, mtoe rejesho kwa serikali ambayo ina faida na kufanya kwamba kwa nini muendelee kuwepo na kwa nini msiendelee kutokuwepo kama hamwezi kutimiza haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza seriously na tumewapa nafasi wenyeviti wote na bodi zao na watendaji wakuu, muendelee kuona kwamba hii kauli mbiu ya uwajibikaji katika taasisi za umma iweze kuimarishwa zaidi.